ZQ leo pia tumezungumza na Calisah, amepita kwenye refresh kama ambavyo tunafahamu kuhusu bifu zito ambalo linaendelea baina ya Calisah pamoja na Nay wa Mitego, na hapa leo amezungumzia kwa ufupi tu kuhusiana na hii bifu ambayo inaendelea, imetoka wapi?
Mimi siwezi kuchukulia kama tatizo. Kwangu mimi nachukulia kama sintofahamu ndio ambacho kimetokea. Nilikuwa niko sehemu ya starehe, niko na my girlfriend, nimeenda kwenye event fulani. Wakati nimekaa kuna jamaa akaja akawa anamdisrespect mwanamke wangu, akawa anamshikashika nini nini, na kiukweli walikuwa hawafahamiani. Tukamuonya mara moja, mara mbili, mara tatu, akawa anaendelea akanitukana. Na mbele za watu, watu walikuwepo wengi tu. Sasa unajua si wanaume, kuna vitu vikitokea lazima ureact kama mwanaume.
Tena kuna bebe tena.
Jamaa sababu mara ya kwanza nilimuonya kunitukana mbele za watu na watu wamesikia, mimi nikabidi nikapanic, nikampiga mshikaji.
Huiwezi kuwa kinyonge.
Kumpiga baada ya kumpiga nikamshika shati nikawa nampeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kutaka kuongea naye zaidi kwamba bwana ilikuwaje, mbona nilikuonya nini. Kwa namna tukutaka kumalizana, nilikuwa nampeleka sehemu yenye kiza kidogo. Wakati nafika hiyo sehemu, naenda sehemu fulani, nikamwona naye yeye yuko na watu nyuma ananifuata.
Walikuwa kama ngapi hivi?
Kundi la watu watano wananifuata. Sasa kwa sababu ile tukio lilivyokuwa linafanyika, jamaa alivyokuwa anatukana na kila kitu, watu wote wameona. Kwa hiyo hakuna hata mtu mmoja. Mimi watu ndio walikuwa wananishangaa kwa sababu nilikuwa si react mara ya kwanza wakati vitu vinatokea. Mimi ambavyo siku react ndio watu walikuwa wanashangaa kwa nini wewe mtu anamtukana mke wako, anamshika mwanamke wako react. Kwa baadaye mimi nilivyo react sasa watu wakaona yeah, this is the man. Nilimuona wakati namuona naye anakuja, mimi kwangu nikaona labda naye anakuja kwa kutaka kujua shida nini au nini au nini, sababu mimi na yeye hatuna matatizo yoyote wala hatujakuwa na ugomvi wowote. Lakini baada ya hapo naye kaja tu hajauliza kitu, kafika kanipush kwa nguvu sana. Alivyonipush mimi nikaenda chini. Nainuka, ananiambia wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Mimi nikaona sasa hii sasa kama ni vita, na ukiangalia mimi niko na watu wameona kila kitu kilichotokea pale. Mimi nikatoa simu, nikatoa funguo, kuna wasanii wengi pale. Nikampa Yankila funguo, nikampa na simu. Na baadhi ya wasanii pale walikuwa around. Sababu tayari nilikuwa nisha panic. Na natoa vitu vyangu na muona yeye anakimbia sasa, anaambia watu washikaji zake kwamba wakimbie. Watu wakawa wanashangaa. Swala yeye kuni attack hivyo kukimbia kwangu mimi nikaona kwamba like kwa nini ukimbie sasa? Yaani kama ni attack sasa, subiri nisimame, uniattack vizuri sasa au tuongee vizuri, sio unani attack afu unakimbia. Mimi sikukubali. Kwa hiyo yeye alivyoenda huku mimi nikarudi kwa nyuma huku nika nazunguka ili nifuate kwa mbele. Wakati namkaribia kundi la watu ambao walikuwa nao walikuwa ni wengi, mmoja akanisukuma. Kwa sababu nilikuwa nipo kwenye motion ya kukimbia, nikaanguka chini. Naye akaja akaruka fast akanikanyaga kwenye uso. Kunishambulia kwa nini? Sasa nikafanya ile nainuka hivi sasa tayari wasanii wamekuja wengi kunishika mimi. Wamenishika mimi like Calisah kausha kausha, jamaa yeye akawa anakimbia. Wakati jamaa anakimbia yeye hakuna aliyemshika. Mimi ndo nilishikwa kwamba nisifanye chochote. Mimi na mind like naona mbona nimeshikwa na watu afu jamaa anakimbia. Kwa hiyo movement za mimi kutoka pale Mlimani City kwenda kupunch kila kitu sababu ilikuwa ni ndani, ikanifanya nimkose. Ya, kwa baada hapo nikamtafuta mimi mwenyewe kiume. Ndio hivyo kuna kukimbia na kimbia, lakini wakati namtafuta pia nilikuwa niko na RB. Kwa hiyo baadaye nikaona huyu mwisho wa siku, sababu nilikuwa na hasira sana, nikaona mwisho wa siku hii kuna mambo ya hasira, unajua mwisho wa siku yule mtu mmalizaji ndo anaonekana ni mkosaji. Kwa sababu mimi ukiniangalia tu mwenyewe nilivyo unaweza kuona kabisa kwamba ni sio mtu ambaye niko weak. I'm very strong kuanzia mind, physically, kila kitu, yani mimi sio mtu mnyonge. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa kwamba yule hawezi kuniingia kwa chochote. Baadaye kuna baadhi ya watu ambao walinishauri nikaushe, niachie serikali. Kweli mimi nikaiachia serikali. Lakini sasa naona kuna vitu vilikuwa vinatokea tokea. Baada ya mimi kumtafuta bila mafanikio, serikali nao akaitwa, akadharau, akaitwa mara kadhaa akadharau.
Aliitwa polisi. Maana yake ulienda kushtaki polisi akaitwa hakuja.
Kadharau. Baadaye mimi kuja kumtafuta kwangu nikaja nikagundua anafanya video sehemu fulani na msanii wake Alikiba. Naona ametoa nyimbo yao ya Kikep jana, sijui juzi, sijui lini, au ndio hiyo I think kabla hajaachiwa walikuwa na shoot sehemu fulani Palm Village kule nyuma. Sasa mimi kuna baadhi ya cycle yake kuna watu ambao wananiambia vitu. Kwa hiyo nikajua mimi nikawa nimejiandaa, nikawa nimeenda kwenye sehemu ya tukio. Na kiukweli kabisa mimi nilikuwa nimeenda mwenyewe. Sikwenda na polisi kwa sababu mimi nilitaka, nilikuwa yani kikubwa mimi nilikuwa sitaki kuonekana kwamba eti hii kesi nimeonewa alafu nikaushe, yani serikali ndio iingilie kati kwamba wewe mbona umeonea huyu.
Maana yake ulikuwa unataka kwenda ku
Hivi vitu ni vitu vya kiwaki. Hii ni utaratibu, lakini tunafuata sheria kwa sababu mwisho wa siku kuna vitu tukichukua sheria mkononi madhara yake ni makubwa, na mara nyingi yule mtu ambaye anamaliza mwisho ndo anakuwa ana shida.
Lakini si ndio taratibu kufuata sheria.
Ina maana mimi mkisikia kwamba labda mimi sasa nimemfuata, nimemzingura naye, labda ana bleed au kazimia au nini, mimi ndo ningekamatwa. Kwa hiyo kabla ya kufanya hivyo vitu unafikiria kwamba okay, mbele familia, watoto, nini, unaona sasa hapa it's a waste of time. Kwa hiyo nikaiachia serikali, hoping serikali itafuatilia vitu ita nini, kwa sababu mimi kama mtu ambaye nimetendewa kitu, kushtaki na kila kitu, serikali ichukue mkondo wake, ndio vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika, ambavyo mimi nilifanya vitu vyote, nilimefanya on time, sikusubiri kesho yake wala nini. Na maana baada ya tukio nikaenda nikaripoti, nikawa na RB, na RB bado mpaka leo ninadhani ipo kwenye gari yangu, sio ninayo kwenye simu. Hiyo
Lakini inasemekana Calisah kwamba ulimtafuta Nay wa Mitego location alipokuwa na shoot wimbo wake mpya na Alikiba, na inasemekana ulienda na polisi waliovaa nguo za kiraia. Baada ya kufika location, Nay alipokuona upo na watu, inasemekana akatoa cha moto, yani faster, bila kujua kwamba watu waliokuwa nao ni maaskari. Hii story ina ukweli wowote?
kwa kuna purukushani kidogo, kwa sababu kuna vitu vilitoka vingine ambavyo sidhani kama watu wana haki ya kumiliki hivyo vitu vilitolewa.
Bastola.
Sitaki kumention nini.
Sema tu kweli, sema tu alikutolea bastola.
Sitaki kusema ni nini, lakini sijui kama watu wana vibali vya kumiliki hivyo vitu.
Nani samba, nani sana ana kibali? Yaani Nay mwenyewe.
That's another case. Okay, mimi sitaki kumtafuta matatizo, ikaja vitu vingine vikawa vina shida, lakini kuna vitu vilitoka na sidhani mimi kama mtu ana mamlaka hayo. I think kwa sababu wale polisi walikuwa wamevaa nguo za kawaida, hawakuvaa nguo za kipolisi. Aliona kama labda ni gang yangu, kwa hiyo kwenye kujihami na kila kitu. Lakini japokuwa vitu vilitoka, watu hatukuwa wanyonge, bado tulikuwa na hasira ile ile na fujo iliendelea. Kwa hiyo kuna watu wakawa wanasema huyu katumwa, kuna huyu Calisah anapewa jeuri na watu fulani na nini na nini na nini. Na mimi sikutaka kuichukulia kawaida, nilikuwa nataka kweli aende aripoti, aende polisi, tuendelee kesi polisi kwamba okay bana, mimi jamaa nilifanya hiki na hiki, ilikuwaje au nini, that's what I wanted. Brother FA naye pia alipiga simu sana, ambaye yeye ndo aliamuru watu polisi wasifanye kitu, akaomba mambo pia yaishe. Haikuwa rahisi, mimi nilikuwa ngumu sana, lakini nikamwambia bwana brother, sawa tunaisha, lakini naomba wewe aripoti polisi. Sasa mimi kiukweli kabisa hii swala siwezi kuliacha, nitaacha tu kwa leo na kesho, lakini siwezi kuliacha kwenye nafsi yangu, siwezi kuacha. Kwa sababu gani siwezi kuacha? Mimi nikiacha hili nani atafanya? Unajua sometimes hata Mwenyezi Mungu alileta mitume duniani kwa ajili ya kutangaza dini, si ndio? Kama wewe kuwa mbele wengine nyuma. Sisi watu wengine tumeumbwa kuongoza. Mimi na nyota ya kuongoza long time. Mimi tangu shule nilikuwa nikitembea muda wa break nyuma na watu kama 7 wananifuata kila sehemu.
Gang lako.
Tangu shule, tangu sijulikani, na ile nyota ya kuongoza, kufanya kitu watu kunifuata. Sasa mimi kama kiongozi ambaye naongoza hii industry yangu, huyu ananizingua, amenikosea heshima, amedharau serikali, amedharau nini? Kwa sababu sio tu kunidharau mimi. Naye ni mtu ambaye ashamuongelea vibaya mpaka mheshimiwa rais. Wewe mtu mpaka anaongelea rais, anamwongelea rais vibaya. Kampeni gani sio ilitokea nini sijui kitu gani kaongea Royal Tour, kaongea mambo sijui ya tuzo kurudi, watu wanamsifia rais, anasema nyinyi mnamsifia rais kama nani? Acheni kuwa watumwa nyinyi. Kwa hiyo unaamuru watu wasimsifie rais, wamsifie nani? Na maana ni wewe unapinga serikali. Kwa hiyo yani kiukweli hili mimi nikiliacha litaleta kama vile kama ni unyonge. Kwa hiyo kiukweli mimi hapa nilipofikia siwezi kuliacha. Sisemi nachukua hatua gani kuendelea hapa ilipofikia, kwa sababu naweza nikajitia kwenye matatizo, labda namtishia maisha au nini. Lakini haki zote ziko sawa, serikali inafanya kazi yake, tunaendelea pale tulipoishia na haliwezi kuacha. Yaani ukiona hili mimi nimeacha, sio mimi, mimi nimekufa labda. Yaani hii kesi inaendelea vile vile.
Kama vipi tuandae pambano moja kali hivi. Punch to punch.
Sasa huo muda mimi sina.
Tulimalize.
Huo muda mimi sina.
Basi unamuogopa.
No, huo ni upambano. Sasa na maana kupambana jaga. Nay yani hawezi kusimama na mimi hata sekunde, sio dakika. Wewe ukiniangalia unaonaje? Wewe niangalie.
Sasa ili body tu babo.
Okay, achana hivyo. Yaani kusimama na mimi hata sekunde mbili hawezi. Hicho kitu yeye anakijua, ndio maana hata ananikimbia. Anajua kabisa, yani anajua kabisa kwamba yule jamaa hawezi.
Tukiandaa 1 to 1 hapa pambano.
Sasa ukifanya hivyo unaifanya kwenye jokes. Mimi huo muda sina, kwa sababu kwanza sidhani kama naweza nikapigana na watu wapuuzi kama wale. Mimi nataka tu ashike adabu. Kama hayo mambo mapambano, na maana kama naichukulia kama eti kama kiki. Mimi sitaki kuchukulia kiki. Hii inaniuma kweli, yani inaniuma kwenye nafsi. Kwa hiyo nikisema pambano ina maana kama itakuwa nje yani ya hasira yangu ambayo iko.
Wewe imekuumiza.
Yani sichukuli masiara. Naichukulia serious.
Kwa cha kwanza sasa hivi afike tu kituo cha polisi.
Ati sheria kama hataki matatizo, ati sheria bana kitu gani aende mambo yaishi. Otherwise tutaendelea kufanya. Sasa tutakapoendelea kufanya yeye atajua. Sasa sitaki kusema kesi inaendelea kwa njia gani. Lakini nilifanya haki zote, nimeripoti, nimefanya nini, nimeshirikisha watu, kapigiwa simu, kaitwa, kadharau, na muda umefika, umepitiliza. Atoe tu nyimbo ndani ajikimbie, sababu nasikia amekimbia kwake anakaa hotelini, sio hoteli gani akajikimbia anakaa hotelini kwake, hajafika siku na siku kibao, anaogopa.
Sasa endelee kukaa studio, aendelee kukaa kwenye apartment, kwenye nini, kujificha, lakini tuko sawa.
Bwana sema fresh, haina noma. Mimi naamini hili jambo litaisha.
Maliza. Kuamini kuisha, sina uhakika na hilo mpaka haki itendeke.
Mpaka akitendeke.
Yaani swala la kuisha, unasema kwamba unaamini kesi itaisha. Hilo haki ikitendeka itaisha, otherwise haiwezi kuisha kirahisi.
Sawa bwana Neye. Fuata sheria. Ti sheria bila shuruti. Kesi iko polisi, kama vipi wewe nenda zako polisi, sikiliza taratibu wanasemaje, sikiliza sheria inasemaje, au sio bwana? This is OG Mchaga. Bwana, mimi nataka niseme kitu kimoja tu. Dadangu Esma Platnumz, nakupenda sana. Asante sana kwa kuhakikisha muonekano wangu leo uko poa. Au sio bwana? Shout out to David Sportswear kutokea Kariakoo, mtaa wa Msimbazi B pale kwa ajili ya butega kali nini, masendo makali, raba kali unaweza ukazipata pale ndani ya David Sportswear. Lakini pia shout out to 65IC kutokea pale Kariakoo kwa accessories kali, saa kali, miwani kali unaweza ukapata pale ndani ya 65IC Kariakoo. This is OG. Nilikuwa na mwanangu Calisah Mtumbadi bondia. Najivunia mwanangu, niko na hakuna atakayenitisha, tuko na mwamba. Mwamba mwamba huyo hapo huyo. Ukimwona ujue kazi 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 tunayo.